Habakuki sura ya pili na aya ya kwanza ina maneno yafuatayo. Kwa kweli dalili za kumaliza ibada zimeonyesha, maana watoto wamemaliza, wataanza kuja kufuata funguo kwa wazazi wao muda si mrefu. Lakini naomba nisome na kukaza fungu hili la mbaraka siku ya leo. Anasema, mimi nitasimama katika zamu, malizia, katika zamu, sijasikia, katika zamu gani? Yangu. Nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyomjibu katika habari ya kulalamika kwangu. Tuombe. Baba mwema, asante kwa sababu ya ibada ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako. Tunapokwenda kulipitia kwa ufupi, Mfalme wa milele, gusa mioyo yetu tukaokolewe siku utakaporudi. Katika jina lake Yesu, amina. Habakuki ni mmoja ya manabii wenye sifa ya nabii mdogo. Wahubiri wengi wameendelea kuhubiri juu ya manabii wakuu Isaya na wengine kina Daniel na Yohana wa Ufunuo na kadhalika, lakini hawa wadogo hawa kama akina Habakuki, kama akina Yoel au kama huguswa mara chache siku maalum kama za leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Habakuki anakuja kwetu na mambo makubwa manne katika fungu hili. Cha kwanza anasema nitasimama katika zamu yangu. Mwambie jirani yako usimswitch off pastor, ameanza na atamaliza sasa hivi tu. Haleluya. Nitasimama katika zamu yangu. Jambo la pili, nitasikiza atakaloniambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, jambo la pili nitasikiza. Jambo la tatu nitaona. Halafu jambo la nne nitakavyomjibu, mwitikio wangu kwake. Mambo makubwa mangapi? Manne. Jambo la kwanza, Habakuki anakuja kwetu akionyesha moyo wa uaminifu na kusimama mahali anapopaswa kusimama. Hebu nisikilize vizuri. Ukisikia baba mwenye nyumba analia, nimesemaje? Hivi huwa analia kwa sauti ya ngapi? Mama, najua mama analia kwa sauti ya kwanza. Baba analia kwa sauti ya ngapi? Ya nne au ya tatu, huwa anacheza hapo. Ukisikia baba analia, chakula hakuna, mama anasema nimehangaika juma lote, wewe umetulia tu. Wazo linakuja, huyu baba hakusimama mahali ambapo baba anapaswa kusimama. Hajasimama kwenye zamu yake, hajawajibika. Kwa maneno mengine, nitasimama kwenye zamu yangu ni mahali pa wito wa kiroho kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu anafanya sehemu yake mahali alipo. Nimewagombeza? Nimewagombeza? Kanisa la Mungu leo katika conference yetu na mahali pengine panasisitiza namna kila mshiriki atakavyochukua nafasi yake, kwamba ya uinjilisti, kwamba ya kurudisha zaka na sadaka. Tumeshatoka mahali ambapo mtaa wa Kishili wamevuka goli, tumetoka huko. Sasa hivi mchungaji amebanwa kutoa maelezo. Je, kila mshiriki ameshika zamu yake? Haleluya. Haleluya. Kushika zamu yako ni dalili ya ukomavu wa kiroho na sio vinginevyo. Kushika nafasi yako kwenye uinjilisti, kushika nafasi yako kwenye kusisitiza na kusimamia habari ya image change inatia moyo kiasi gani? Nilitiwa moyo nikazungumza sana juu ya kisima cha ubatizo hiki nilichokizindua kwa ubatizo mwenyewe kwenye kambi moja. Mnakumbuka au mnasahau? Mbona mimi nakumbuka.
Nakumbuka kisima chenye taa ndani hichi, nikawapa big up sana, kwa sababu watu fulani mahali fulani nilikwenda kwenye makambi kwao, wakasema mchungaji, tunabatizia ziwani. Nikasema nini? Tunabatizia ziwani. Nikauliza ziwa gani? Wakasema si ziwa Victoria. Nikasema we. Taarifa nilizo nazo, kila hatua 10 kwenye pwani ya ziwa Victoria utakutana na mamba, aidha mamba mzee, kijana au mtoto. Nikasema sithubutu kubatizia ziwani. Nilipoangalia wabatizo wamenyongea, nikasema sio kosa lenu, twendeni. Nilichoagiza nikamwambia mchungaji, naomba nimalizia uniache. Koma, nimalizia uniache. Nikamwambia mchungaji, nitafutie mashemashi mabaunsa kama 20 hivi. Akaniuliza, kwani kuna mtu mwenye mapepo anaenda kubatiza? Nikasema hapana, nitafutie, tutaongozana. Tulipofika ziwani, nikawapanga kila mmoja na nafasi yake. Haleluya. Kwa hiyo wakanizunguka. Haleluya. Nikasema ni afadhali shemashi achukuliwe na mamba kuliko mchungaji. Na hapendi kula ugali hapa. Ubatizo uliisha, nikamtukuza Bwana. Kila mmoja alishika nafasi yake. Imekaa sawa. Ndugu na dada, ngoja nikwambie, hakuna ambaye atasimama kwa uzembe kwenye nafasi yake akabakia yuko salama sasa na baadaye. Haiwezekani. Haiwezekani ukafanya uzembe katika nafasi yako. Hata wanakwaya wanawaambia, kipata safari kama hii, mwanakwaya maarufu huwa abaki hata siku moja, hata akikosa nauli tutamlipia tu. Ila ukisikia wewe ni mwanakwaya unasema nimekosa nauli, wanakuambia tutakukuta tukirudi. Wewe hasara. Hujashika nafasi yako. Yaani kinachotakiwa leo usiwe mzembe kwa chochote. Haleluya. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Haleluya. Jambo la pili, nitasikiza. Nitasikiza kile atakachoniambia Bwana. Bwana ametuambia hivi, watu wa Kishiri na majirani na marafiki zetu. Bwana amesema hivi, na wanifanyie nini? Patakatifu, ili mimi Bwana nipate kukaa katikati yao. Haleluya. Si ibada ya maombi imefanyika hapa, ndipo mahali sahihi pa kufanyika. Panapaswa kukamilishwa kwa uzuri na ubora wote. Na kwa kweli tunampatia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunampatia Mungu utukufu mahali bora anapokutana pamoja nasi. Nilipohamishiwa, Pastor, kuhama kupo. Pastor, wala msiokote, acheni tu, maana upepo unaendelea. Nilipohamishiwa Dodoma, nimetoka chuo kikuu cha Arusha na digrii yangu mbichi kabisa, mwaka 1900 dash dash, watu watatafuta kujua ni lini. Nimekanyaga tu pale, nikakuta kanisa liko kwenye hali hii. Dodoma ndio hapa ambapo bunge linafanyika ndio. Halafu mmoja wa washiriki wangu alikuwa mbunge. Nikasema haiwezekani, haimpi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nitasikia sauti ya Bwana inachoniambia kuhusiana na hili. Ibada ikabadilishwa mara moja, nikatangaza sadaka maalum ya kutengeneza mahali pa Bwana. Haleluya. Haikupita miezi miwili mitatu.
Conference waje waweke wakfu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Rafael, unahamisha kanisa maua ya mwenzio. Haleluya. Yaani ninachotaka kusema ni kwamba sikiza sauti ya Mungu. Ukiona unasikia kuridhika, kusikia sauti ya Mungu si kuishi kwa hisia zako, ni kuishi kwa sauti ya Mungu kupitia kwa neno lake. Yaani ukiona wewe uko comfortable mahali hapa, mahali hapo, hebu angalia chini. Mahali hapo uko comfortable, hujasikia sauti ya nani? Sikia. Mwishoni mwa sura ya pili hii ya Habakuki ndipo mahali Habakuki aliposema dunia yote inyamaze nini? Maana nini? Bwana yuko wapi? Bwana yuko wapi? Wapi hapo? Wapi? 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 Anaweza akatulia na sisi hivi? Usafi, uzuri ni karibu na utakatifu. Sikia sauti ya Mungu leo. Anasema si tu nitasikia, nitaona. Yaani si kusikia tu. Bwana atamani mtu asikie tu. Nabii Habakuki anasema sitasikia tu, nitasikia ili nione. Sikiliza nikwambie, nani huyu? Musa. Musa katika kijiti kinachoungua hakiteketei anasema nitageuka ili nione. Swala la kuona ni namba mbili, kusikia ni moja, kuona ni namba ngapi? Namba mbili. Nitageuka nione maajabu ya Bwana. Nimesikia lakini natamani kufanya nini? Kuona. Nabii Habakuki anasema nitaona. Nitaona Bwana atakachokitenda, Bwana atakachokifanya hii leo. Haleluya. Nami niseme hivi, naungana na Habakuki, nitaona, nitasikia, lakini nitaona. Namba tatu, namba nne na mwisho, jinsi wanadamu tutakaosikia na kuona tutakavyomjibu Bwana. Haleluya. Mwitikio wa ibada, mwitikio wa maombi. Ninamshukuru sana mwinjilisti amesema hapa ya kwamba leo tusipeleke mawazo yetu kwenye mambo ya changizo tu, tupeleke mioyo yetu kwa Bwana. Nikatiwa moyo sana na sentensi hiyo. Maana sentensi iliyoona mbali imeona watu waliokuja kwa ibada leo watafanya hiki, lakini mlengo ni kumfanya Bwana apewe sifa na sio mwanadamu. Bwana peke yake atatukuzwa. Kwa hiyo Habakuki sura ya pili na aya ya kwanza hutufundisha kusimama kila mmoja wetu kwa uaminifu. Haleluya, hasa katika nafasi zetu. Lakini pili, Habakuki anatufundisha kusikiza kwa subira sauti ya nani? Ya Mungu. Na wakati huo huo tunaposikiza, hamu ya kuona ipatikane. Nitasimama katika zamu yangu, nitainuka, nitajinyoosha juu ya mnara, nami nitazame, naam, ili nione atakayoniambia na jinsi nitakavyomjibu Bwana. Simama katika zamu yako. Haleluya. Usilale, kuwa macho. Haleluya. Mtu mmoja anamwangalia jirani yake nikitoa hilo agizo, sio kusinzia wala kufumba macho ya kimwili hivi sasa, macho ya kiroho na yawe wazi mbele yetu, maana Bwana anataka kufanya kitu. Simama katika zamu yako. Habakuki anaonyesha moyo wa mlinzi kuwa tayari wakati wote, si muda wa kubakia hivi hivi, bali ni muda wa kuwa alerted. Jina la Bwana linatukanwa sana katika sehemu zetu za ibada. Nilitembelea mahali wakati nilipokuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano, nalitafuta kanisa moja hivi, hawajaniwekea kibao, nimepeleka vibao hawajavitundika. Sasa nauliza, hivi hakuna kanisa la Sabato hapa kijijini? Mtu mmoja akasema, lipo pale, lipo, wewe ni mchungaji? Nikasema ndio. Lipo kanisa moja hivi halijaisha vizuri, lakini wameweka dishi. Umesemaje?
Nimesemaje? Nikamwambia nipelekeni, wakanipeleka bwana. Kweli ilikuwa kanisa letu la Sabato. Halijaisha, lakini kuna dishi la kupokelea mahubiri ya satellite. Tunamtukanisha Bwana tusipokuwa na makanisa mazuri yaliyokamilika. Ninaomba niwatie moyo sana rafiki zangu wa Kishili, mnapotualika hivi kuungana pamoja kwa ajili ya kukamilisha kanisa hili. Hii ni kusimama katika zamu yetu. Tudumu katika maombi, kusoma neno na kuzingatia na kuona sauti ya Mungu ikinena pamoja nasi. Napomaliza naomba nikaze mambo machache yafuatayo. Kinachofafanuliwa hapa kwetu ni kudumu kusikia sauti ya Mungu. Tusiwe na haraka kwamba tumeelewa. Hujaelewa. Ninyi wenyewe mna watoto, unamtuma nenda, sawa, anakwenda anafanya kitu tofauti na ulichomtuma. Wewe si nimekwambia hivi, mimi nilidhani umesema hivi. Unasemaje ulidhani wakati nilikuwa nikieleza? Hiyo ni tabia ya wacha Mungu wengi, hawataki kuketi chini na kumsikiliza Mungu na kutafakari kwa makini na kujua wanachotakiwa kuambiwa kufanya. Wao wanafanya vitu juu juu. Sisi hatutafanya hivyo, tumeisikia sauti ipasavyo. Tunapaswa kutafuta na kuona kile ambacho Bwana anakisema kwetu kwa wakati. Leo ametuambia tulete sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi. Tukisimama katika nafasi yetu, tukisubiri kwa imani, Mungu atatufunulia mapenzi yake na nyuma yake ataweka ahadi ya pekee kwetu. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati kati yao. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote inyamaze kimya mbele zake. Tumpatie Mungu utukufu kwa sadaka yetu ya leo. Bwana atubariki katika jina lake Yesu, amina. Ngapo anasema Yesu tusaidie, tufanye sehemu yetu. Niliwasiliana na mtu mmoja katika shughuli kama hii, akaniambia sadaka yako ni muhimu sana, Yesu anaiona. Tena kuna wengine wamekuja na sadaka maalum kama ya mwanamke mjane, ile senti ngapi? Kwa kweli ndiyo yote aliyo nayo. Hiyo sadaka ikapate kibali machoni pa Bwana. Kwa nini msisimame tunapokwenda kuomba? Mchungaji.
Tuombe. Haleluya. Mtakatifu unayeishi mahali pa siri juu mbinguni, tunakushukuru Baba kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante kwa somo lililotolewa mchana wa leo, likawa msaada katika maisha yetu ya kiroho. Lakini tunapoanza Baba kwa ajili ya kutoa, tunaomba Roho wako Mtakatifu atawale katika ukumbi huu, kila mmoja wetu ajihoji ndani ya moyo wake, na matoleo yatakapotolewa, sifa na utukufu vikurudie Mungu wa mbinguni. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu, amina.